Zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Nitarudi, nitaenda mstari wa 18. Maandiko yanasema, basi ninyi sikieni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asilielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia, na aliyepandwa penye miiba, penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitokea ziki au uzia kwa ajili ya neno lile, mara huchukizwa. Na aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai. Na aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azae matunda, huyu 60, huyu 100, huyu 60 na huyu 30. Tumeshalibariki neno la Mungu aliye hai, na unaweza kunisaidia kuitikia amina. Ninazo tu dakika chache ambazo nataka niseme maneno mazuri ya Mungu aliye hai. Nataka ninene tu maneno mazuri ya Mungu katikati ya dakika hizi chache. Na Biblia inazungumza inasema, wakati Yesu akiwa anahubiri habari za ufalme wa Mungu, na Yesu alipenda kutumia mifano ili apeleke ule ujumbe ambao ulikuwa umekusudiwa katikati ya maisha ya watu. Maandiko yanazungumza nasema ya kwamba Yesu akiwa na wanafunzi siku moja na makutano wanamsikia, akiwa ameketi akaanza kuwafundisha. Lakini maandiko yanasema ya kwamba aliwafundisha kwa mifano, na akafungua kinywa chake akawaambia mfano huu. Yesu akawaambia ya kwamba sikilizeni mfano. Kulikuwa na mpanzi mmoja. Huyu mpanzi, maandiko yanasema ya kwamba Yesu akawa anasema ya kwamba huyu mpanzi alipanda shambani siku moja ili aende akapande shambani kwake. Maandiko yanasema ya kwamba wakati mpanzi anapanda, zile mbegu ambazo alikuwa anapanda zilianguka katika sehemu nne. Na ndio maana nataka niseme jioni ya leo katika sehemu hizi nne. Na maandiko yanasema ya kwamba hizi sehemu nne ambazo Yesu anazieleza ni maeneo manne ya watu ambayo yamewekwa katikati ya maisha yao, au ni maeneo manne ya watu ambao wako wanaishi katika dunia hii. Maandiko yanasema ya kwamba mpanzi alipokuwa amepanda kupanda, wakati anapanda mbegu, zingine zikaanguka, zikaangukia njiani, zingine zikaanguka, zikaanguka kwenye miamba, zingine zikaanguka, zikaanguka kwenye miiba, zingine zikaanguka, zikaanguka kwenye udongo mzuri. Maandiko yanasema ya kwamba zile zilizoanguka kwenye njia, alikuja ndege akazidonoa, zikawa zimeondoka. Zingine zilizokuwa zimeanguka kwenye miamba, zilizokuwa zinamea, zikakosa ule mzizi, matokeo yake zikanyauka. Na maandiko yanaendelea nasema, Yesu akawa anawaambia zingine zilianguka kwenye miiba. Hizi zilizoanguka kwenye miiba zilipokuwa zinachipua zikaanza kusongwa na miiba, na matokeo yake ni nini? Zikajifika hatua zikaanza kunyauka, kwa sababu ile miiba ilikuwa imezisonga. Na maandiko yanamaliza nasema ya kwamba zingine zikaanguka penye udongo mzuri, na zilipoanguka kwenye udongo mzuri, maandiko yanasema ya kwamba zikazaa 30, zikazaa 60 na zikazaa 100. Nimekuja kukuambia ya kwamba ndani ya watu ambao Mungu aliwaumba Wamegawanyika katika sehemu nne. Wapo wanaolisikia neno kama jioni ya leo, neno nimelileta kwako, nimekuja kulisema neno ambalo Bwana amelituma. Hili neno linapokuja inategemea ya kwamba litaangukia wapi. Wakati mwingine neno linaweza likaanguka kwenye njia panda. Ngoja nikuambie, kuyaliandikwa ya kwamba hii mbegu ilianguka njia panda. Maandiko anasema ya kwamba walikuja ndege wakadonoa ile mbegu. Nimekuja kulipanda neno, Bwana amenituma nilipande lile neno ambalo Bwana amenituma nilipande kwenye maisha yako. Ngoja nikwambie, wakati mwingine unapolisikia hili neno linakuja ndani yako, unaweza ukalizarau. Wakati mwingine unalisikia hili neno linalokuja ndani yako, unaweza ukalipuuza. Unasikia habari njema ambazo zinanenwa, unaweza ukazikejeli. Maandiko yanasema ya kwamba yule mtu aliyekuwa ile mbegu imepandwa kwenye njia panda, ndege wakaja wakala. Maana yake nini? Maana yake alipolisikia neno akawa amelitupilia mbali. Leo nimetumwa nikwambie ya kwamba hili neno ambalo Bwana amenituma ni halisi kwako, limekuja juu ya maisha yako ili lipate kukusaidia. Ngoja nikwambie, mwanadamu alipoumbwa aliumbwa akiwa salama, lakini baada ya anguko mwanadamu akawa anaishi kwenye maisha ya mateka, maisha ya mateso. Mwanadamu akawa ni mtu wa kutangatanga, ni mtu wa kuhangaika kwa sababu hana msaada tena. Watu wakajikuta wamegeuka, kila mmoja njia yake, kila mmoja anatafuta namna ya kufanikiwa tena, kila mmoja anatafuta namna ya kurudi kwa Mungu tena. Maandiko yanasema Yesu akatumwa, Yesu akaja ulimwenguni ili aje amwokoe mwanadamu aliyekuwa ametekwa, aliyekuwa kifungoni, aliyekuwa amekamatwa. Na wakati Yesu alipokuja, alikuja kuleta habari za ukombozi juu ya maisha ya watu. Alikuja kuambia watu ya kwamba mioyo yao inahitaji kuponywa. Ngoja nikuambie leo, nazungumza na siri ya moyo inayopokea ujumbe huu ninaosema. Nimekuja kukuambia ya kwamba moyo wako ili kusudi uwe safi, moyo wako ubadilishwe, unahitaji ulipokee neno. Neno la Mungu liingie kwenye maisha yako ili lifanyike msaada. Neno la Mungu likiingia ndani yako linafanyika usalama, uongozi. Neno la Mungu ni lipi? Neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Yesu akiingia ndani ya moyo wa mtu, usalama wa maisha yake unakuja ndani yake, usalama wa ndoa yake unakuja ndani yake. Nimekuletea habari za Yesu. Hizi ndizo habari ambazo ni ufunguzi wa maisha yetu, ni habari ambazo ni ufunguzi wa mioyo yetu. Ngoja nikuambie mwanadamu, ukitaka uishi maisha yasiyo ya kutangatanga, nimekuletea habari za Yesu. Hebu njoo kwa Yesu leo, Yesu atakusaidia. Hebu njoo kwa Yesu leo, Yesu atakuwezesha. Maisha tunayoishi ni maisha matamu kama unakubali ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndio maana nimezileta habari juu ya maisha yako ya kwamba Yesu anasaidia watu.
Amen.
Biblia inazungumza nasema, lile neno ambalo lilikuwa limepandwa, lilikuwa limeanguka juu ya njia, walikuja ndege wakaliiba lile neno. Ni sawa na hata saizi ninapohubiri, shetani anaweza akawa anakunong'oneza, anakuambia hilo neno haliwezi likakusaidia. Shetani anaweza akawa anakunong'oneza, anakuambia kwa hilo neno maisha yako hayawezi kubadilika. Ngoja nikuambie mtu wa Mungu, Yesu Kristo anakupenda. Hili neno nimelileta kwako ni sahihi. Hili neno nimelileta kwako ni alama, ni alama ya uzima juu ya maisha yako, ni alama ya uzima juu ya namna yoyote unayoishi katikati ya maisha yako. Neno likiingia ndani yako linakuja na uzima. Yesu akiingia ndani yako anakuja na usalama. Usalama uko hapa, ni pale ambapo Yesu anaingia juu ya maisha yako. Unapomruhusu Yesu aingie juu ya maisha yako, ndipo mahala penye usalama. Usalama unakuja Yesu anapopata nafasi. Ngoja nikuambie mama, kama mwanaume anapata nafasi, Yesu hana nafasi, bado una safari ndefu. Kama mwanamke anapata nafasi, Yesu hana nafasi, bado una safari ndefu. Kama mali imepata nafasi, Yesu hana nafasi, bado una safari ndefu. Nimekuja kukuambia ya kwamba maisha ya mwanadamu ni maisha ya kitambo, Lakini yamejaa tabu. Tabu inapokuja ni pale Yesu anapokuwa hayuko katikati yake. Tabu inapoingia ni pale ambapo Yesu hajaruhusiwa apate nafasi juu ya moyo wako.
Amen.
Mwanadamu, nisikilize, nisikilize ndugu yangu. Biblia inasema zingine zikaanguka, zingine zikaanguka kwenye miamba, nazo zilipokuwa zinaota zikakosa mizizi. Kuna wengine wako ndani ya kanisa wameamua.